Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea Mito ya Baraka.
Mtumishi wa Mungu, tukae. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tangu ibada ya kwanza tulikuwa tunaangalia juu ya vitasa saba vya hasira au ghadhabu ya Mungu, vile ambavyo Mungu anaita ni mapigo ya mwisho. Vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu. Ukijua vikusaidie kuhofia usiingie katika kipindi ambacho hivyo vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu vitakuwa vinamiminwa juu ya uso wa nchi. Kusudia kukimbia hukumu ya Mungu itakayoonyeshwa. Kwa hiyo vitasa saba ambavyo ni malipo, ni mapigo saba ya mwisho ya Mungu. Maana katika hayo Biblia inasema ndipo ghadhabu ya Mungu yote inakamilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa Mungu. Kwenye ibada ya kwanza nilisema ninamshukuru Mungu sana sana kwa kusimama kwenye madhabahu hii, kwa sababu ni shahidi. Hili sio kanisa la mwanadamu, hili ni kanisa la Mungu. Imempendeza na mimi nisimame kama mwingine. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa sababu Mungu akitaka mtu asimame kanisa lake anaweza kumweka yeyote ambaye amekusudia tuletee neno lake, maana tunalileta ni neno la Mungu, sio neno la mwanadamu. Mapigo saba ya mwisho, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo ziko hukumu tatu ambazo zimeelezwa kuonyesha hukumu za Mungu kwa wanadamu. A series of judgments of God in the book of Revelation, we see them three. Mfululizo wa hukumu za Mungu katika kitabu cha Ufunuo ziko tatu. Hii ni ya mwisho na inaitwa mapigo ya mwisho ya Mungu. Bwana asifiwe. Nilisema katika ibada ya kwanza, mito ya baraka, mengi tunayoyajua kwa habari za ukaribu wa Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa, makanisa mengine hayana uelewa hiyo. Bwana asifiwe. Uelewa ambao Mungu ametupa kuelewa ukaribu wa Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa, si wengi wanaofahamu huo. Lakini tu hapa tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunapokaa na maaskofu na wachungaji na wauliza kiasi gani matukio ya hivi karibuni yaliyotokea wana habari nayo. Wengi hawana habari. Wakati wauliza wachungaji wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye maombi hapa, wangapi wamesikia habari za kuzaliwa ndama mwekundu kule Yerusalemu? Ni wawili tu walionyesha wamesikia habari, kwa hiyo wengine wote walikuwa hawajasikia, lakini dunia yote wale ambao wameweza kwa ufuatiliaji wa matukio ya Israeli wanaelewa vile ambavyo ndama mwekundu aliyezaliwa amevuta a lot of curiosity, utafiti wengi kwa watu la kujua, maana Husishwa na wana wa Israeli kujenga hekalu la tatu. Bwana asifiwe. Mlisikia mtumishi wa Mungu hapo kama alifundisha. Bwana asifiwe. Kujenga hekalu la tatu ni hatua ambayo iko mbele sana ya kunyakuliwa kanisa. Yaani mpaka hekalu linajengwa la tatu, kanisa hatupo duniani. Bwana asifiwe. Lakini kama wanazungumzia ndama mwekundu aliyezaliwa ambaye wengi hajasikia, uheri wewe uliyesikia. Tarehe 19 mwezi wa 8 tulitembelewa hapa na David Parsons, mtumishi wa Mungu anayetembea duniani kote, kulihamasisha kanisa la Mungu duniani kwamba ni wakati wa wao kuwakumbuka Wayahudi, maana wokovu walikuwa kwa Wayahudi. Wayahudi ni wakati wa kurudi, maana mfalme wa falme anataka, yupo tayari kurudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo duniani kote, na kweli kila mwaka makanisa wa Kristo duniani kote tukiongozwa na walioko Marekani wanatoa pesa nyingi sana. Wamarekani mwaka huu walitoa karibu bilioni 3 kwa ajili ya kurejesha Wayahudi Israeli, maana mfalme anarudi. Bwana asifiwe. Wale ambao hakutembelewa na ule Myahudi hawajajua kwamba ni kipindi ambacho Wayahudi wanarudi kwa wingi. Na kama bahati nzuri Mungu amempa ufunuo wa somo hili, alikuonyesha watu kutoka mataifa mbalimbali wanaorudi kwenda Yerusalemu. Shangilia kwa makofi. Sasa elimu kama hii wengi hawajajua kwamba kurudi kwa Wayahudi ni unabii, ni kutimiza kwa unabii ambao Isaya, Yeremia na Ezekiel wote walielezea juu ya siku za mwisho Mungu kuwakusanya Wayahudi kurudi kwao. Bwana asifiwe. Tamko la rais wa Marekani kutambua Yerusalemu kuwa ndio mji mkuu wa Israeli. Mtumishi wa Mungu anasema si swala la kisiasa, kibiblia ni swala la kiunabii. Kwa hiyo marais wengine hata kama hakuweza kutamka, sio kwamba wakati wake ulikuwa bado, kuonyesha kwamba kweli kuna uhusiano na ujenzi wa hekalu. Waziri mkuu wa Israeli anasema kwa sababu Yerusalemu mtamkwa kwa mji mkuu, sasa tutajenga hekalu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Wayahudi kutamka Yerusalemu kwa mji mkuu, wanajiandaa sasa wajenge hekalu. Pastor alikuja tarehe 19 hapa, yule ndama alikuwa hajazaliwa, ndio maana kuzungumzia habari za ndama. Bwana asifiwe. Wangapi alikuwepo yule Myahudi aliyekuja hapa? Mungu akubariki sana. Na anakuja mwingine mwezi Disemba hapa hapa Mto wa Baraka. Hebu shangilia kwa upendo tulionao. Na tukaambiwa sadaka tunazotoa baada ya kugharamia kutoka kwa njia ya benki tutakabidhi hapa hapa, ambazo mpaka sasa hivi ni kama milioni 1,400,000. Hebu shangilia kwa makofi. Tuna neema ya kipekee, tuna upendeleo wa kimungu wa kipekee. Watu wa Mungu kutoka Israeli wanafikia Mito ya Baraka. Bwana asifiwe. Ili habari hizi wewe zikusaidie kuishi maisha yako tayari kwa unyakuo.
Amen.
Nikapigia simu Parsons. Kaambia niambie habari za niko kuna mkutano kule. Bwana asifiwe. Nikamwambia niambie habari za ndama mwekundu aliyezaliwa kuja Yerusalemu, wewe mwenyewe tumefika hapa kwetu. Tueleze. Ananiambia ni kweli na bado wanaendelea kumchunguza kwamba je, anazo sifa za kuwa ndio ndama wanamtegemea atumike kwa ibada za hekaluni kama ilivyo, awe mwekundu pasipo doa lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipoenda kwenye simu walikuwa wanamchunguza, lakini hata wewe ukigugo kwenye mtandao Google Red Heifer, ukiandika Red H E F I F E R Red Heifer, utaona wamesema wengi sana juu ya ndama mwekundu. Hebu shangilia kwa makofi.
Tunataka warudi na Yesu atakapokuja awatawale hawa, si wakati wowote ule, ni baada kanisa limenyakuliwa. Tumekaa na Yesu Kristo miaka 7 harusi ya mwana-kondoo. Sasa anaporudi, Bwana asifiwe. Anaporudi ndipo atakaporudi awe mfalme wao. Kwa hiyo uone jinsi ambavyo tunafanya jambo la baadaye sana, kuwarudisha Wayahudi warudi, ili Yesu tutakapokuwa tunarudi naye, uelewe, tutakapokuwa tumenyakuliwa, tumekwenda kwenye harusi ya mwana-kondoo miaka 7, sasa anarudi, Bwana asifiwe, ndipo tunarudi naye awe mtawala wao. Lakini kama tunazungumzia kurudi kwao ni kwa karibu, je, kunyakuliwa kuko karibu kiasi gani? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunyakuliwa kuko karibu kuliko tuwaza. Sasa ukiangalia kunyakuliwa peke yake haikusaidii sana, lakini angalia na madhara, angalia na mapigo yatakayokuwepo juu ya uso wa nchi wakati kanisa limenyakuliwa, ili wewe Mungu akusaidie usiwepo duniani wakati kanisa limenyakuliwa, usije ukakumbwa na hayo mapigo 7 ya mwisho hapa duniani wakati wa dhiki kuu. Bwana asifiwe. Haya mapigo ya mwisho yatafanyika karibu kabisa, karibu kabisa na Yesu arudi duniani. Kwa hiyo tumekaa tumekula ya harusi ya mwana-kondoo kule, anapokuja karibu kurudi, ndio sasa mapigo yale yatakapoonekana juu ya uso wa dunia. Bwana asifiwe. Nilisema asubuhi, nasema kwamba sasa hivi shetani anapotenda anatusumbua kama shetani peke yake. Unanielewa? Inawezekana kuelewa, lakini elewa mchana wa leo kwamba sasa hivi shetani anatusumbua kama shetani. Kanisa likinyakuliwa, shetani atasumbua juu ya uso wa nchi kama shetani, atasumbua kama shetani katika utatu. Bwana asifiwe. Kama ulivyo utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa likisha kunyakuliwa ili alete vurugu na fujo na mateso mengi, shetani atakuwa shetani, atampa mamlaka makubwa, nguvu kubwa mwanadamu aitwaye mpinga Kristo. Mfalme aitwaye mpinga Kristo ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Mwanadamu ambaye anazungumziwa kwamba ndio Rumi mpya itakuwa imezaliwa ya wafalme 10. Bwana asifiwe. Kipindi hicho shetani atampa mamlaka makubwa sana Ibilisi. Kwa hiyo shetani atatokea katika mwili wa mwanadamu kama Mungu anavyotokea katika mwili wa mwanadamu kama Yesu. Shetani atatokea katika mwili wa mwanadamu kama mpinga Kristo. Unanielewa? Unanielewa? Sasa Yesu kwa huyo shetani na mpinga Kristo. Sasa shetani alikuwa anatenda kama shetani, lakini pamoja na mpinga Kristo, kama jinsi ambavyo Yesu anatukuzwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mpishwa yote kutuletea sisi. Mpinga Kristo atapewa nguvu sana na aitwaye nabii wa uongo. Bwana asifiwe. Kipindi cha dhiki kuu kutakuweko na shetani joka kuu na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani naye atatenda katika utatu. Unanielewa? Unanielewa? Kama peke yake anatusumbua hivi, peke yake tunapata shida namna hii, akitenda katika utatu utakuwa salama. Bwana asifiwe. Huyu anayefananishwa na Roho Mtakatifu katika upande wa Mungu anaitwa nabii wa uongo, atakuwa mzuri sana katika masuala ya uchumi, atakuwa mzuri sana katika ushawishi wa wafalme. Huyu ndiye ambaye atataka kila mmoja aweze kumtii mpinga Kristo, na hutauza wala utanunua pasipo chapa ya yule mnyama, pasipo chapa ya yule mpinga Kristo. Lazima umepigwa namba 666 uweze kununua na kuuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kipindi ambacho huyo nabii wa uongo ata exercise uwezo wa atakuwa kama mwanakondoo wa Mungu, lakini naye kwa upande wa shetani. Unanielewa? Kwa hiyo ndugu yangu, sio wakati wa kucheza na wokovu wako. Usije ukacheza cheza ukakumbana shetani akitenda kazi katika utatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mpaka hapo kama mmenielewa, Ya kusogeza kwa Mungu zaidi. Usifanye mzaha na wokovu wako. Kama ukijua kwamba yako mapigo ya mwisho, na Mungu alisema mapigo ya mwisho, Mungu aliyochagua sio mapigo ya kawaida. Unanielewa? Kwa hiyo ogopa. Tukisema njoo kwenye ibada, usiseme na shughuli zako. Shughuli zako hazimfanyi mkaribie Mungu. Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Karibieni Bwana naye atawakaribia. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yo, na mengine yo, na mengine yo, na mengine yote. Maana mito ya baraka na kueleza I'm your pastor, na sina mchezo katika kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nampa nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Mke wangu anajua, hata mtoto wangu anajua. My daughter Gwandumi knows it very well. Toka mdogo hujamuona Gwandumi akihangaika na mimi kwamba baba yuko hapo, anajua baba yake anatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tangu umemwona Gwandumi anakuja anatoa sadaka, hujaona tena kunisumbua pale. Bwana asifiwe. Hata nikija kwenye ibada, hata nikichelewa, anajua anambana mamake. Mamake ndo anambana Gwandumi. Siku za Alhamisi hataki aende shule bila, lakini anajua babake yuko kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kutia moyo. Wewe uko hapa unaona mambo ambayo Mungu ametutendea Mito ya Baraka. Umenielewa? Aliyotutendea makanisa ya Dar es Salaam wanayaona. Mpaka mmoja alipomuuliza mama Mole, akauliza unatoka wapi? Akasema natoka Mito ya Baraka. Akasema kule wanakobarikiwa sana. Hebu shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia. Tena wewe mtu mkubwa sana. Alipojua anatoka Mito ya Baraka, akasema oh, kule wanakobarikiwa sana, hapa tunabarikiwa sana, hapa tunabarikiwa sana, hapa tunabarikiwa sana. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, simama na Yesu Kristo kwa uhakika. Mjue sana Mungu wako, uweze kumtumikia kwa moyo mkamilifu bila kuchagua kwamba leo nakwenda kwenye ibada, kesho si itakula kwako. Unanielewa? Unanielewa? Choose now. Joshua sema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unanielewa? Unanielewa? Chagua sasa. Don't ever allow yourself to go through the seven dials of the wrath of God. Usiruhusu hata mara moja ukapitia katika vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu. Unanielewa? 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 Mungu akusaidie. Mimi nataka uelewe kwamba wewe mtu wa baraka unayajua mengi ambayo yanakupeleka kwa Yesu Kristo kuliko watu wengine. Ndio maana kama unawapenda watu wa kweli, mtumishi wa Mungu kama kwa ufunuo huu alipotoka hapa nisema nenda kijijini kwangu, ili kijijini kwangu wawe na ufahamu huo. Bwana asifiwe. Nikasema kijijini kwangu utafikia kwangu, nyumbani kwangu utaweka mkutano kwenye holi langu, hutalipa hata senti tano, watu wa kwangu waweze kusikia habari hizi. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukaelewa. Umenielewa? Nataka uelewe Yesu anarudi. Akirudi kinachofuata ni mapigo saba ya mwisho kukamilisha ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama unielewa, tuende kwa ujanja uelewe vile ambavyo wakati kanisa linaondoka, yuko malaika ambaye Mungu atamleta kuhubiri habari za wokovu wa milele, na watu watakaokuwa wamebaki, wale ambao wamekusudia watamkataa yule mnyama aliyempinga Kristo, hata kama ni kwa kuwa hii itahubiriwa bado, lakini kanisa tumeondoka. Haleluya! Ndio wale ambao watakuwa tutatawala pamoja naye kama katika Ufunuo 20 mstari wa 4, wale watakaokuwa wameokoka katika kipindi cha dhiki kuu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka ujue mafundisho haya ya kufanya uachane na kucheza na wokovu. Kesheni muombe, maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Bwana asifiwe. Yesu alisema hamjui, anaweza kuja alfajiri, anaweza kuja mchana, anaweza kuja usiku,